Wakazi hao wakiwemo wahudumu wa magari ya umma wamesema inasikitisha, wamekuwa wakipewa ahadi za uongo na viongozi wakiwemo wabunge Didmus Barasa wa Kimilili na Dan Wanyama wa Webuye Magharibi kuwa barabara hiyo itakarabatiwa, ila hakuna lolote lililotekelezwa.
Sisi tumechoka na hii barabara tangu President Mwai Kibaki aunde hii barabara, hatujapata mtu wa nguvu ambaye anaweza kutengeneza hii barabara. Sisi tumechoka na hii barabara, tunataka barabara itengenezwe.
Tumeshajaribu kuongea mambo ya barabara hii, wabunge wameshatusumbua, Mwami Didmus Wanyama na Didmus na Dan Wanyama. Hii constituency hii, huyo watu vile walitengeneza barabara iko na wabunge watatu. Mbunge wa Kabuchai ametengeneza yake amemaliza, Webuye West amekataa, Didmus amekataa, na Didmus anasema yeye ndio chairman ya mabarabara Kenya mzima. Kwa nini sisi tunateseka? Barabara, magari yote matajiri wameshaweka, sisi tuko tu. Hakuna kitu tunafanya na tunakulia hapo. Tukienda watupee kazi, hawatupee kazi. Sasa hii barabara ndio store yetu ya kusomesha watoto na kukula. Kwa nini barabara iharibike, sisi tunakaa nyumbani? Alafu hao wanaenda kupika mambo, wanaenda kupika kifuati. Wewe mimi ndio mbunge. Tunataka watu tutengeneze barabara.
Wamehoji kuwa pikipiki na magari yamekuwa yakiharibika kila kuchao, huku wasafiri wakiangushwa kiholela kufuatia hali duni ya barabara hiyo, wakisema hawatakubali kudanganywa tena.
Nimeonelea hii barabara, tumeendelea kuumia, tulikuwa na watoto wanasoma, lakini sasa magari zetu hazibebi watu, abiria wengi wanapitia barabara zingine. Tumeamua tufunge hii barabara ili pia sisi tuwafuate kwa hizo barabara zingine zile zimetengenezwa na wabunge wenye wako na akili mzuri. Hii barabara tumeona hawa wabunge wetu wawili Didmus na Dan Wanyama ni kama wametutupa, wametusahau. Afadhali sasa tulime kabisa, hata tukimaliza hapa tusonge tena huko chini. Kachonge huko ndio tufike pale kwa Machimbo Kalasinga, wajue Machimbo alifanya kitu. Hawa hakuna kitu walifanya.
Ebarabara ni yakhukhayile bakhupromise nebelakho nebelakho bali khabang'ona syarere nono khwabukule majukumu khulimenge efwe bene khubyale kamayindi ano nono kamatoka sekhubirakho tawe.
Wametoa makataa ya wiki moja kwa viongozi kuangazia ni lini barabara hiyo itakarabatiwa, la sivyo waanze rasmi ukulima kwenye barabara hiyo.
Waunde ama tufunge hii barabara watu wasipite. Mheshimiwa Chaka mwenye penye huko tunataka hii barabara iundwe mara moja.
Pikipiki mara kupita mashimo ni kwa kugonga chini, mtu anafika anakuambia oh, ati nilipigwa na pikipiki fulani. Ile mtu wa gari mwenye huwa anasimamia stage pale aanza kutafuta hiyo pikipiki. Ile hali mtu kaanguka na abiria kwa barabara anatoroka na pikipiki. Sasa inabidi tufunge barabara kabisa, hata wa pikipiki pia watafute njia mbadala.
Bami bang'ona chingira balang'onanga chingira ta, chingira chonekhe balisa khusendi ngora bakhola khuriena Bungoma ngora khwapa chikura mukhono sina tawe. Ne basima sima bakhuyete sana khung'ona ebarabara yino.
Eric Lumbasi, West TV, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.